Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2022, Ijumaa, sikukuu ya Mtakatifu Maria Magdalena. Masomo yetu, somo la kwanza, somo la wimbo ulio bora sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 4. Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Na somo la Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya pili na aya ya 11 hadi ya 18. Karibuni tusikilize somo la Injili. Siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado. Akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio, akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda. Akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Lakini Mariamu alikuwa amesimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mwingine miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao akamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhani ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamwondoa. Yesu akamwambia Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, nimepaa kwenda kwa Baba yangu, naye ni Baba yenu, kwa Mungu wenu, naye ni Mungu wangu, naye ni Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe wa neno la Mungu katika sikukuu ya leo ni upendo wa Mungu usio na mipaka na kumtumikia Mungu kwa hali na mali. Katika somo la kwanza, Mama Kanisa anahusianisha upendo kati ya mke na mume na upendo wa Kristo na kanisa lake. Upendo wao unapaswa kudumu kama upendo wa Kristo na kanisa lake. Upendo ambao Mtakatifu Paulo anausema katika somo la kwanza uweze kuubadilisha utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya wa Kristo mfufuka. Katika Injili tunaona Maria Magdalena ambaye ni moja kati ya wanawake maarufu walikuwa wakimfuata Yesu Kristo. Yeye pamoja na wanawake wengine waliandamana na Kristo na kumtumikia hata kwa mali walizokuwa nazo. Maria Magdalena alikuwa ni mwanamke mwenye shukrani kubwa kwa Kristo. Rejea Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 2. Kristo alimtoa pepo 7, na baada ya hapo Maria Magdalena alionyesha ishara kubwa sana ya shukrani kwa Kristo kwa kutumia muda na hata mali zake katika kumfuata Kristo na kumtumikia. Maria Magdalena ni mwanafunzi wa kwanza kukutana na Kristo mfufuka. Rejea Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 9 na Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 16. Kama tunavyoona katika somo letu la leo, Maria alilia na kushindwa kumtambua Yesu Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 14. Swali la kujiuliza, kwa nini alishindwa kumtambua Kristo? Jibu la kwanza laweza kuwa ni sababu ya machozi yake. Nasi pia katika maisha yetu mara nyingi huwa tunakuwa na huzuni, hususan pale tunapopoteza wapendwa wetu. Lakini tunaalikwa majonzi yetu yasitufanye tushindwe kuutambua utukufu wa Mungu. Tunapokuwa katika majonzi, tunaalikwa kutambua na kumkimbilia Mungu, kwani yeye ndiyo suluhisho.
Tunaalikwa kutambua na kumkimbilia Mungu, kwani yeye ndiyo suluhisho. Maria Magdalena ni mfano bora wa mwinjilishaji aliyewashirikisha wengine furaha ya ufufuko wa Kristo, kilele cha fumbo la Pasaka. Jibu la pili laweza kuwa kwa sababu alienda kuangalia kaburi na kushindwa kumwona Yesu Kristo. Nasi pia mara nyingi tunakuwa na huzuni, tunapenda sana kuangalia chanzo cha huzuni na kuendelea kusononeka. Tunaalikwa kuangalia upande wa pili na kuona namna nzuri ya kuachana na tatizo na kusonga mbele. Tunaitwa kama Mariamu na Yesu, nasi tunapaswa kugeuka na kusonga mbele. Ndugu zangu, Maria Magdalena anatufundisha sote kuwa wafuasi hodari wa Kristo mfufuka, kwa kumtangaza Kristo mfufuka kwa maneno na matendo yetu. Pia tutumie vyema vipaji na vitu tulivyokuwa navyo kwa ajili ya uzima wa milele. Licha ya mapungufu yetu, tunaalikwa kuiga mfano wa Mtakatifu Maria Magdalena ili tuweze kumtumikia Mungu katika maisha yetu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Maria Magdalena, atuombee kwa Mungu, atujalie fadhila za imani, matumaini na mapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Agustino Sebastian Baha wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa 3, katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.